Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa lile kongamano la juzi pale Kisongo.
Aha.
Tarehe 2 Jumapili, mtumishi ulitoa ufunuo ukasema kuna mwanamke mume wake ana kesi mahakamani imekwisha, na ile kesi ilikuwa ya mwaka mzima. Juzi Alhamisi imekwisha, yuko huru.
Hey, hey, hey! Ime. Wangapi wanakumbuka huo ufunuo? Kuna mama iko hapa, mume wako ana kesi, namuona anaendesha gari ya utalii na ana kesi iko mahakamani, anawaza aache utalii ama afanye, kwa sababu inamchanganya. Mwambie Mungu amesema, na ukiwa mwaminifu utaleta ushuhuda. Kesi hiyo Mungu ameingilia kati, itaisha bila mchango wala nguvu yake, ili tu apige magoti aseme Yesu Kristo, wewe ni huruma na masuluhisho. Mungu ametuongezea mikoa mitatu mipya. Kwa upande wa redio tulikuwa na mikoa 6, sasa tunazungumzia mikoa 9, 10, na mikoa tulioongezewa wa kwanza ni Tanga, ili kukomesha kutangatanga kwa watu, na watu wa Tanga hawatatangatanga tena kwa sababu madhabahu ya Mbingu Duniani FM imesharuhusiwa kutua kwenye anga la mkoa wa Tanga na majirani kidogo. Mkoa wa pili ni Iringa. Iringa mmepata cha kuringia sasa. Mbingu Duniani itakuwa sababu ya kila mwana Iringa kuringa, kwa sababu Mbingu Duniani FM itakuwa pride, kiringio cha wana Iringa kuringia. Lakini mkoa wa tatu ni Shinyanga, na Mungu amewapa Shinyanga Mbingu Duniani FM ili kuwafinyanga wana Shinyanga wafinyangwe ili waishi mbingu hapa hapa duniani, kwa sababu Mbingu Duniani FM itawafinyanga wana Shinyanga ili wawezeshe kuishi mbingu hapa hapa duniani.